Ni Kristo, usikuwe na shaka wakati ambapo unashikamana Kristo. Haleluya. Hakuna kitu ambacho anasema yote yamefanya nini? Hakuna kile kitasimama mbele yenu. Haleluya. Hakuna kile kitasimama mbele yetu, hata nini, hata ikuwe nini, hakuna kile kitasimama mbele yetu. Haleluya. Maana Yesu ako nasi. Tumsifu Yesu. Yaani juu imeanza kukohoa unasema I need to see a specialist. I need a specialist. This I too much. Imekuwa too much. Lazima nikae daktari mkuu. Unapoenda pale kwa daktari mkuu, first of all consultation. Bado hujatibiwa. Unaenda consultation unapewa ngiri 5. Hajakutibu. Ni consultation tu, akaanza kuuliza kukuoji, unasikiaje? Hiyo ni kumuona tu. Naitaka consultation. Kuona daktari mkuu 5,000. Na depend ni wapi. Hebu niambie kama consultation ni 5,000 na treatment. Na treatment. Because umesahau kile Yesu ametenda. Sikwambii usiende kumuona. Nimesema usininukuu vibaya. Haleluya. Na hata wewe ambao unanisikia, sisemi kwamba usiende kuona daktari, sisemi usiende kukunywa dawa, lakini nasema hivi, usikweke Yesu kando ukatangulia madawa ya kwako ama ukatangulia daktari wa kwako. Haleluya.
Mstari wa 10 anasema, mtu mmoja miongoni mwenu atawafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama
Alivyowaahidi.
alivyowaambia.
Haleluya. Alivyowaambia ama alivyowaahidi. Yesu ametuahidi katika hata Agano la Kale, ametuahidi ya kwamba tutaenda na hata tutakanyanga hata nzige, whatever hizo zinaitwa aje hizo? Hizo nzige ni nini? Nge. Na hazitatuumiza. Haleluya. Si ametuahidi. So anatuahidi. Mtu mmoja anasema kwamba atafukuza watu 1000, lakini na mimi nasema mtu mmoja atasimama na kumaliza maradhi yote, na atapoombea watu watapona maradhi ya aina yote. Si kwamba ni watu wanaenda kupigana wao, aende kufukuza watu, hatuendi kufukuza watu chini ya neema. Maana hata kama ni wabaya tunahitaji kukaa na wao na tuwaelekeze kwa Yesu. Haleluya. Maana Yesu upendo wake unadhihirika ndani yao jinsi na ambavyo alivyo. Sio sisi mambo yote ambayo yanaonekana kana kwamba hayawezekani, sisi tunayaweza kwa jina la Yesu. Haleluya. So nasema kwamba hata imesema aje, mtu mmoja atafukuza watu 1000 kama alivyowaambia ama waahidi. Kwa Kiswahili nasema, kwa Kisungu inasema as he promised you, vile ambavyo alikuahidi ama alituahidi. Haleluya. Kwamba tutafanya hiki na hiki na hakitatudhuru, tutakanyanga hizo ngee na whatever na nyoka na hazitatudhuru, tutaponya watu, tutawekelea watu mikono watapona. Haleluya. Si kwamba tutaweleka madaktarini ama kwa hospitali. So tutawafukuza au hiyo maradhi yote. Hakuna maradhi itakayosimama, hata maradhi sugu, hata maradhi ambayo inaonekana kana kwamba imelemea. Hata ukisoma ni mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu, I think ni Mark 5 ama ni wapi, anazungumza kuhusu mwanamke alikuwa ametembea kila mahali. Haleluya. Akakosa msaada, akakosa msaada kwa madaktari, akaenda mpaka India, kama kulikuwa na India wakati ule, akaenda kila mahali hiyo wakati hakusaidika, mpaka wakati ambapo alikuja kutambua kuna mmoja anayeweza kumsaidia. Tumsifu Yesu. So hakuna kile ambacho kitakuwa na shinda wakati ambapo tutashikamana Mungu wetu. Haleluya. 12 ama tu 11.
11. Jihadharini nafsi zenu basi ili mumpende Bwana Mungu wenu.
Jihadharini nafsi zenu ili mpende
Bwana Mungu wenu.
Bwana Mungu wenu. Haleluya. Tujihadhari sana. Ikiwa tutafanya vituko, inadhihirisha kwamba nafsi zetu zimeenda kando na kumpenda Kristo. Haleluya. Tujihadhari sana nafsi zetu wakati huu. I'm speaking about this time. To be careful. Let us be careful. Tumpende Kristo. Maana tunaweza kufanya vituko tuende kando na kumpenda Kristo. Haleluya. Yesu bado anakupenda, lakini kuna vile unaweza fanya uende mbele kando hata umtambui na upendo wa Kristo ukosekane ndani yako. Haleluya. So tujihadharini, tujihadhari nafsi zetu. Ule maandiko nasema Nimetoka huko kwa Israeli, niko hapa. Na ukisema, nikisema hii ni agano la kale, yes. Sikatai. Lakini tulielewe vizuri. Tutaingia hata kwa agano jipya bado katika kabla tumalize. Kuna vipengele tutasoma. So anasema jihadharini nafsi zenu ili msije mkaenda ama mkakosa kumpenda. Nasema aje? Kumpenda Kristo Bwana Mungu wenu. 11 nasema aje?
12.
Hiyo rudia hiyo 11, be very careful.
Jihadharini nafsi zenu basi ili mumpende Bwana Mungu wenu.
Ili mpende Bwana Mungu wenu, mjihadhari, maana usipojihadhari hautampenda. Haleluya. Usipojihadhari utaenda kando na mapenzi yake. Usipojihadhari uta misuse the grace. Haleluya. So tujihadhari ili tumpende Kristo Bwana Mungu wetu. Haleluya. So tujihadhari because kuna vitu ambavyo tunaweza kufanya. Because neema imesema hivi, uanza kuna mahali itafika. Unajua kuna watu funny. Utaona vituko vile wataanza kufanya. Lakini usipojihadhari, you will misuse the grace. Hallelujah. Ili ukazidi kumpenda Kristo, lazima ujihadhari. 12.
Lakini mkirudi nyuma
Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote
kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa,
na kushikamana mabaki ya mataifa,
yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao na nao kuingia kwenu. 13.
Na kuoana na wao na kuingia kwao na wao kuingia kwenu. Haleluya. Anasema lakini, hebu rudia.
Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote
Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote
na kushikamana na mabaki ya mataifa,
na tushikamane na mabaki ya mataifa
yaani mataifa haya yaliyobaki
yale yaliyobaki kati yetu,
na kuoana nao
na tuoane na wao na tuingie kwao na waingie kwetu.
na kuingia kwao nao kuingia kwenu.
Unasikia? Tukirudi nyuma kwa njia yoyote, my friend, tuone na hao watu, tuassociate na wao. Kuassociate na wao ni nini? Kwa kila kitu yani to misuse grace such that whatever they are saying we are supposed to say. Yani kama wao hawawezi kuombea mgonjwa apone, hata sisi tuna associate na wao, tuna marry na wao, tunaona na wao. Yani mtu akikuja akwambie no, lazima huyu mtu ili apone aende hospitali. Una associate na wao, una marry na wao, because uko chini ya neema ama uko ndani ya neema, sijui vile natasema, sio kama ni ndani ama ni chini. Uko ndani ya neema, hata wewe unakubaliana, unamwambia na ni kweli, afadhali aende hospitali kwanza ili akuje tumuombee. Baada ya hospitali akuje tumuombee. Nani inafaa, ni gani inafaa itangulie? Ni hospitali ama ni maombi? Ni Yesu ama ni dawa? Sasa ukiassociate, lakini mkiba kwa njia yote ile kwa mataifa yale ambayo yaliyobaki, msimnuku. Nimesema si dhambi na si makosa. Haleluya. Lakini kutoka vile mlimeanza, usiweke mbele kwamba umesahau Kristo jinsi ambavyo amekutendea. Haleluya. Ama uanze kuregret. Haina haja uregret. Eti kile ambacho uliacha, eti kile ambacho hukufanya, eti kile ambacho ulisuiliwa neno, eti sasa nilikuwa unaanza kulalamika. Hiyo ni kama unajaribu kuanzisha. Wewe songa mbele. Endelea kuenda mbele. Haleluya. Usianze kutafakari ya nyuma. Eti ningekuwa mbele, eti ningekuwa nimefanya. Hiyo imeisha. Usipokosea huwezi ukajua njia. Kwani Yesu hakuwa anajua? Mungu hakuwa anajua. So usianze kulalamika. Kile ambacho kimetendeka kimetendeka. So anza upya na Kristo jinsi ambavyo amejifunua katika maisha yako. Haleluya. So ukiassociate na wao yani ya kwamba whatever they are saying, eti lazima kama hujabatishwa kwa maji, kama hujabatishwa ndani ya maji, uandike kwa maji na uzaliwe mara ya pili, hauwezi ukamwona Kristo. Na Bwana anasema ni kweli, lazima mtu amboniwe again na maji mengi kwanza, si ile ya kumwagiwa drop. Alafu naanza kuassociate na wao. Kuwekwa hata hiyo kwa maji si dhambi. Uweza wekwa na umuone Kristo bado. Na usiwekwe na umuone Kristo. Haleluya. Lakini sijasema eti usie ama uanze ukashifu. No. Lakini kile kiko ni kwamba unaanza kuassociate na wao. Yet wewe unaanza kuambia watu lazima, yaani kama una intimidate them, you must be baptized with Kwa maji mengi ili ukamuone Kristo. Maana umesikia wakisema you are associating with them, you are marrying with them. Hallelujah. Unaingiana na wao. Lakini wewe unajua kwamba hata kama mtu hajaingia kwa maji, as long as amemwamini Kristo, mbingu ni assurance kwake. Hallelujah. Simple and clear. Mwizi pale msalabani hakuwa amebatizwa kwa maji mengi, lakini alimwamini Kristo na akaingia mbinguni, na Yesu akamwambia nini? Mahali popote nitakuwa na wewe paradiso. Hallelujah. So hakuingia kwa maji, ama Yesu hakumwambia shuka kwanza ukabatizwe. Sasa na unaanza kuassociate na wao ya kwamba lazima mtu aingie kwa maji mengi. Na wale ambao hawaingii kwa maji mengi watapotea. Maana kuna wale sijui kama ni Katoliki na wengine. Modern types of baptism. Kuna modern types of baptism. Wewe ambaye sasa uko katika yako ya kubatizwa kwa maji mengi, na wale ambao wako katika modern ya kuweka drop, nao hataenda mbinguni. Na kuna hata wengine sijui hata wana modern types of, I think in around 5 modern types of baptism. Kila religion iko na mambo ya kwao. Kuna sijui hata wengine sijui wanakatangwa sijui kitu kama hii, alafu inakuwa hiyo ni baptism. Sasa huyo naye hataona mbinguni juu ataingia kwa maji. Juu Yesu aliingia kwa maji. So hii ni kitu ambacho unahitaji kuelewa na usiassociate ama umari na wao. Fail to that. When you do so, tuone 13. When you do so, no first, 13, ni? Kwa 13 tukimalizia hiyo.
13 anasema jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi.
Watakuwa mtego kwenu. Maana usingojee Yesu atoe hao watu ambao wanahubiri ama mambo yanakwambia waondoke. No. They are here to stay with you. Lakini ujiadhari, maana hata waondoa. So kile utafanya wewe ni kuwapenda na kuwaelekeza kama utawezeshwa, na si kuwapinga ama kupigana wao, si kuinua vita. Juu wanafanya kile ambacho wewe haukifanyi. Hallelujah. So I think tumemalizia.
Anasema na mjeledi mbavuni kwenu na miiba machoni kwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi.
Nchi hii njema. Alafu mtu anakuambia ufanye haraka utoke duniani, eti duniani si kwenu. Anasema nchi hii njema ambayo amekupa. So kile kiko ni kwamba I'm saying this. Ama kile najaribu kumaanisha hapa ni kwamba usiassociate na, si kwamba wanaenda kutoka. Na si kwamba unaenda kwa kashifu juu hawafanyi kile ambacho unafanya. Lakini wewe kumbuka Kristo mahali amekutoa. Kumbuka neema ya Yesu. Kumbuka neema ya Yesu. Tukaanza kuambiwa kwamba eti mimi nilikuwa nilibatizwa once. Lakini kuna wengine ukifuatilia fuatilia huku Nairobi wamebatizwa karibu mara 3 kwa maji mengi. Maana walipokuja wakaambiwa maybe ulibatizwa ukiwa na miaka ndogo, hakuwa unajua batizo ni nini. Sasa unalazima urudie tena. Ni kama uambiwe ulitahiriwa ukiwa mtoto, sasa umekuwa mtu mkubwa ukuje utahiriwe tena. Kwa nini unaenda kutahiriwa aje tena? Na ushatahiriwa. Yaani nazungumza katika hali ya kawaida, jinsi na ambavyo watu hutahiri. Sasa wakati ambapo ulitahiri ukiwa na miaka 2, unapofika 10 na kitu unaambiwa ulitahiri ukiwa mdogo, hata ukiwa unajua utahiri ni nini ama maana ya kutahiriwa. Sasa lazima utahiriwe tena. Sasa that what they want to mean. Hiyo ndio kitu unajaribu kutaka kumaanisha kwa njia nyingine. Maana kama ulibatizwa, ikiwa basi ulibatizwa hata kama ulikuwa mtoto, si batizwa bado. Kwani mwenye alikubatiza hakuona uko mtoto? Kwa nini uanze kuambia eti ulibatizwa ukiwa mtoto eti ila sijui nini? Kwani yeye ambaye alikubatiza na wewe anakubatiza. Si kwa maji, ama maji iko na tofauti. Maji ni maji. Hii yake maybe hata ni ya swimming pool, hata inakuwa stagnant. Na ile ilikuwa kwa mto inatembea na dhambi. Yake hata itembei na maji, iko kwa swimming pool. So hata afadhali ile ilikuwa inatembea. Kama ndivyo nataka kuambia. So tusisahau. Hallelujah. Don't forget. Mahali Yesu ametutoa. Na ndio unaona wakati mwingine watu wanapofika mahali wanasahau kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yao, wanaanza kudidimia. Maisha yao yanaanza kugeuka kwa njia nyingine. Wanakuwa imebadilika kile ambacho unakuta mtu Alikuwa anaomba sana Yesu ambariki na kazi. Alikuwa anaomba sana na akaweka agano na Yesu na akaweka nadhiri na Yesu ya kwamba nikipata kazi nitafanya ABCD, nitasimama na watumishi wako, nitasimama na kazi yako, nitasaidia watu, nitasaidia mayatima, nitasaidia wale wasiojiweza. Anapopata kazi hivi anasahau kile alikuwa anaambia Yesu. Haleluya. Hii ndio inafanya watu waishi maisha ambayo hayana utukufu. Maana ya kusahau kile ambacho uliambia Kristo. Mfano yuko hata watu umekaa na watu wengi kutoka ufike mahali umefika. Unaona mtu anapopata kitu anaanza kujigamba, anajiinua, anasahau kile Yesu. Wakati ambapo hakuwa na kitu, he or she was very humble. Alikuwa mnyenyekevu hali ya juu, lakini anapopata anainua kifua, anasahau Yesu. Hata kama alikuwa mtumishi, alikuwa hata anachapa injili watu, yaani alikuwa na sauti nyororo hata wakati ambapo anasimama kwa madhabahu, lakini anapoona anaanza kubadilika. Haleluya! Maana amesahau kile Yesu ametenda katika maisha yake. Na within no time, believe me or not, huyo mtu anaanza kudidimia. Tumsifu Yesu. So tusisahau kile ambacho Yesu ametenda katika maisha yetu. Mtu anapo, yani unakuta mtu anaomba mtoto, Yesu nikumbuke na mtoto, na huyu mtoto ukinipa sitakuacha, huyu mtoto ukinipa, oh sijui nini, anaweka mambo. Wakati anapata mtoto hata kanisani hakuji. Nasahau Yesu. Huyo mtoto anakuwa sasa kisungumkuti katika maisha yake. Yaani anapopata mtoto pap, hata kanisa sasa huyo mtoto amekuwa kisuizi. Hata kanisani hawezi kuja. Amesahau kile Yesu amemtendea. Maana aliambia Yesu, ukinipa mtoto, wewe nitafanya ABCD. Wewe nitakuwa na. Anapopata mtoto pa, hata kanisani hakuji juu ya mtoto. Naye huyo mtoto ikisindi, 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 utajua hujui. Sasa usisahau na kile ambacho Mungu ametenda. Haleluya. Unakuta mwingine akisema kwamba oh, mimi yani anaweka mambo mingi, mambo mingi. Ukinipa eti mzee sitakuwa eti na mtusi. Alafu anakuja all of a sudden anasahau, anaanza kumwambia wewe si mwanaume. Si hata unajiita mwanaume. Mwingine anasema ukinipa bibi nitamtuza. Nitamtuza, I will take care of her. Wakati ambapo anapewa ule bibi, hata anasahau kama alikuwa kitu, alikuwa anaahidi. Watu wamesahau. Na ndio unaona sasa maisha inaanza kuporomoka wakati umesahau kile Mungu ametenda katika maisha yako. So don't forget. Never ever forget kile Mungu ametenda katika maisha yako. Haleluya. Na ndio unaona hata afya itaanza kudhoofika. Afya yako itaanza kudhoofika wakati utamsahau Yesu. Maana afya yako utaweka kwa kile ambacho unaona kwa macho. Unapoenda unasema unapewa dawa za kuleta afya, mwili inafura hivi. Si afya. Kuna tofauti ya afya na ugonjwa. Haleluya. Unajua unaweza naona ni juu ya ugonjwa na si ati kwamba unaona. It is better ukiwa vile nilivyo hivi, vile niko flat hivi ukiwa na afya kuliko ukiwa na tumbo iko hapa na ugonjwa. Haleluya. Maana watu hata afya zitaanza kudhoofika. Believe me or not, unless tusimsahau Kristo kile ametenda. Haleluya. Tushikamane na Kristo, tujue kwamba afya inatoka kwake, haitoki kwa calcium na tuna iron na whatever zile ambazo tunaenda kupewa huko. Haleluya. Nguvu zetu ziko ndani ya Kristo, tunapewa na Yesu, hatupewi na hizi mandawa. Maana kuna madawa za kupeana hata nguvu kwa mifupa. Nasema hii mifupa yangu, hii mikono inalegea legea, na napewa ya kuongezea calcium kwa hiyo mifupa ili ikuwe strong. Alafu inadhoofika zaidi. Hata kama ulikuwa unasimama hivi, sasa unakaa chini. Juu umemsahau Kristo. Haleluya. Enda ukaikunywe, sijasema usikunywe, lakini usiseme kwamba ninakupa afya, ama uweke akili yako kwamba nisipokunywa hii sitaweza. Haleluya. So tusisahau na kile Yesu ametenda. Na failure to that, utaanza kuona matokeo. Finally utaanza kumlaumu Kristo. Kusema oh, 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 oh nini? Na watu wamemsahau. Haleluya. Kuna wale ambao wanakumbuka my sister, young sister, she was very sick to an extent that haungeweza kuamini kama huyu mtoto anaweza rudi kukula ugali tena. Mpaka hata hii mikono haikuwa inashika, ilikuwa inafanya hivi. So unakuta wakati ule tulimwaminia Kristo. Haleluya.
Unakuta wakati ule tulimwaminia Kristo na akatenda. Sasa huyo Kristo ambaye alitenda ama Mungu ambaye alitenda ako wapi? Ameondoka? Yuko bado. Haleluya. So ni kumaanisha kuna kitu, there's something, there is, eh? Kuna kitu akiendi vizuri. Haleluya. There is problem somewhere. There is problem somewhere. Haleluya. Sisemi kwa mtu. Hata kama wewe unapitia hiyo ama umewahi kupitia, najaribu kupeana mfano maana hakuna mtu wangu hakumuona. Hakuna mtu hakumuona hapa, I think. She was very weak, very weak. Mpaka hata akafika to an extent ya kupelekwa choo. Karibu hata aanze kwenda choo kwa nyumba. Lakini tu unamwangalia ukimwaminia Kristo. Sasa ikihappen leo hii kwako ama kwa mwingine utafanyaje? Neema iko. Mkimbize hospitali. Ni kana hii imeshindi. Haleluya. Sasa sisemi usiende, sisemi usiende. Nimesema hata mwenye atanisikia tafadhali asininukuu. Nasema usisahau mahali Yesu amekutoa. Hiyo ndio muhimu. That is a very different, very important point there. Hii ndio point ya maana kushika, ya kwamba usisahau kile Yesu ametenda katika maisha yako. Hiyo ndio namaanisha. Lakini si kwamba nakashifu mtu. Unajua kuna watu wengine mchungaji wako na hii tendency ya kwamba anaposikia kitu kikusemwa, hata ako na notes ndani ya moyo. Anapotoka tu anaenda kuzinukuu. Anaanza kusema huyo alikuwa anaonelea fulani. Anaenda anaambia huyo mtu, unajua ni nini? Imagine injili leo ilikuwa yako. Eti wewe eti umesahau. Eti wewe umesahau Mungu. So, hiyo kwa chumba tuache. Sijasema, sijakashifu mtu. Hallelujah. I'm trying to say because Yesu alikuwa na kusudi, uende tusikie hiki ambacho alikuwa anataka tusikie leo, ujumbe huu ya kwamba tusisahau, maana inakaa kana kwamba tumesahau, na kama hatujasahau tunaenda kusahau if you are not careful. Hallelujah. So sizungumzii mtu na siambii mtu, najaribu kusema kwamba kwa zote, kwa wale watu ambao wananisikiza mahali walipo, kile ambacho Yesu alikuwa ametenda wasikisahau. Hallelujah. Eti juu injili imeshika mkondo mwingine, Yesu ameona kwamba tunapotea, sasa tumsahau. Haiguangi hivyo bana. Haiguangi hivyo. Haiguangi hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Hata haiwezi make sense. Haiwezi. Haki. Kusema ukweli tu haiwezi. Hallelujah. Unakuta mtu leo hii anaweza kuwa na mtoto ama yeye mwenyewe ameumwa na kichwa, hawezi ita uponyaji. Nakimbilia mara moja. Haiwezi. Sijasema usikimbilie mara moja tafadhali. Lakini ambia Yesu. Si kuna maombi tulikuwa hata tunajua kuomba wakati kitambo kitambo hapa, kwani ulisahau? Kuna vitu zingine it is very funny. Kwani ulisahau yale maombi ambao ungeomba wakati ulikuwa una Haleluya. Tusisahau kile Mungu ametenda. Na kuna kitu Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Haleluya. Don't look current situation. Kuna kitu mtu Mungu anaenda kutenda, usisahau bado. Sio nimemaliza na kile ambacho Mungu anaenda ametenda bado, lakini najaribu sana kuingia kwa kile mahali nisema ni two different point here. Kuna mambo tofauti mawili, na kwamba usisahau na mahali Mungu amekutoa na mahali Mungu afanya nini? Atakutoa. Haleluya. Kuna mahali Mungu anaenda kukutoa. Haleluya. Nasema kuna mahali Mungu anaenda kukutoa na usisahau. Leo hii kama huna kazi, Mungu anaenda kupea kazi. Usisahau kazi yake. Usisahau watu wengine. Maana kutumikia wengine ndio kutumikia Kristo. Usisahau na wengine. Haleluya. Nasema kuna mahali Mungu anaenda kukutoa. Anaenda kukutoa mahali unaishi, akupeleke mahali kwingine. Usisahau na wengine. Ama uanze kujigamba. Haleluya. Itakuwa furaha gani utakapoenda kuishi Muthaiga? Mahali ambapo kuna fresh air, mahali ambapo hakuna uchafu uchafu, mahali oka hawezi ingia kupiga kelele. Haleluya. Kutakuwa furaha gani? Lakini ukifika mahali pale, usisahau wengine. Usisahau Kristo. Haleluya. Maana kusahau wengine ndio kusahau Kristo. Tumsifu Yesu.
Itakuwa furaha gani unapotoka kazini unakuja unajiwekelea kwa maji, hata uendi hata kwa mbavu, unaingia hapo unaenda kujifanya fanya hivi, itakuwa furaha gani? Lakini ukifika hapo usisahau wengine. Haleluya. Yesu anaenda kupeleka mbali, anaenda kutenda kitu, anaenda kukupeleka mbali. Kuna kile anaenda kutenda katika maisha yako. Yaani hakuna kuchemsha maji hata huko. Kuna ukitaka shawa, chai itakuwa kwa shawa, ukitaka moto unafungulia, ukitaka sasa kuchanganya, wakati unasikia sikia moto unarudi kwa hii ndogo, kwa ingine ya baridi. Itakuwa furaha gani? Lakini usisahau, haleluya, usisahau na Kristo. Tumsifu Yesu. Anaenda kukutoa mbali, anaenda kukuweka mbali, anaenda kutenda kitu cha maana, kitu cha utukufu katika maisha yako. Haleluya. Tumsifu Yesu. Itakuwa furaha gani wakati ambapo poni unatoka Kangemi, uko na kakitu kako kwa kukusukuma. Agnes, mahali unatoka huko mbali, unakuta na kakitu kwako kana kusukuma, sijui ni kanini, hata kama ni kabaiskeli ama chochote, lakini kana kusukuma, kana kusaidia kusonga haraka haraka. Itakuwa furaha gani? Lakini usisahau, haleluya, usisahau na Kristo, haleluya, tusisahau na Kristo, maana anaenda kutenda mambo ya ajabu. Unajua kitu kwanza kile nafurahia, tumefunguka akili. Lakini licha ya kuwa tumefunguka akili, kuna vile tutaleta mchezo, tusahau Kristo, hatutafika mahali ambapo anataka kutufikisha. Tuzidi kushikamana yeye, haleluya. Kwa hali yoyote tushindi kushikamana na yeye, na ndivyo inamaanisha tushindi kukaa na yeye, kukaa ndani yake, tusimsahau even a single minute, ili kwamba akaweze kutenda kile ambacho anakusudia kutenda katika maisha yetu. Haleluya. Kama hutaki kuipokea, mimi sijui, lakini yangu nimeipokea. Hebu tusome Yeremia kidogo, then Yeremia 2:22 tu, hiyo tu mstari huo tu, 2:22, 2:22,
Yeremia
32, sorry, 32.
2:32 anasema, je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu.
Wamenisahau mimi. Hii ni agano la kale, tuelewe, lakini si kwamba halina maana katika maisha ya leo. Hii inaitwa kivuli, ni kivuli cha agano jipya. So hata kama ni kivuli jinsi ambavyo haikuwa imeletwa katika uwazi. Anasema, je, mwanamwali huyu anaweza sahau na mapambo yake? Ama kuna mahali nasema sijui afanye, hebu nione kwa Kisungu dakika moja, 32. Anaweza inasema tu the same, can forget whatever. Sasa kama hawezi sahau, mwanamwali hawezi sahau, hawezi sahau na ornaments zake. Anaweza, je, mwanamwali, si ni kama ni swali, je, mwanamwali anaweza sahau mapambo yake au biharusi sio whatever. Lakini watu wangu wamenisahau. Watu wengi unajua kuna watu ambao wanatumikia another kingdom leo hii. Huyo mtu hawezi sahau na underground ya mahali alitoa hiyo mambo yake anafanya, hawezi sahau. Kama ni kutoa kabisa kabisa, anatoa katika kusupport hiyo kingdom, kusupport ule ufalme, anausimamisha kabisa, hawezi usahau ule ufalme. Lakini maandiko yanasema, lakini watu wangu wamenisahau siku mingi, lakini wale ambao wameitwa kwa jina langu wamenisahau. Yaani mtu si kwamba ana, lakini anataka tu kuona tu aibu ikitendeka katika ufalme wa Kristo, lakini hakuna aibu. Haleluya. Lakini ukikuta hao watu hawasahau. So huyu mwanamwali anaweza kufananishwa na wale ambao wanatumia another kingdom. They are serving another kingdom underground. Lakini hao watu hawawezi kusahau. Ni lazima atafanya juu chini ameinua ufalme ule. Maana huyo ufalme ndio anatumikia. Haleluya. Na wewe unafanya nini kuinua ufalme ambao uko ndani? Tumsifu Kristo.
If you're not forgotten. Kama si kusahau, kama hii si kusahau, kama si kusahau, unafanyaje kuinua ufalme ambao uko, ambao unatumikia? Haleluya. Ikiwa si kusahau, unafanyaje kuinua ufalme huu? Ama kila siku unakaa kulia? Kila siku wewe ni kulia, kila siku wewe ni kulia. Usichosheke na kile ambacho unakipata kwanza ili akupeleke mbali. Haleluya. Na kile ambacho unapata, tumikia ufalme ambao unafanya, ama umesawasisha, ama umekusukuma, ama umekutendea, ama umefanya upate kicho kidogo, ndio ikupeleke kwa kingi ama kwa kikubwa. Haleluya. So, hao watu hawezi wakasahau. So mwanamwali hawezi sahau na mapambo yake. Akijipamba anajua kwamba amejipamba na hawezi sahau. Na hata kesho yake hatasahau kujipamba. Lakini watu wangu wamenisahau kwa muda, siku mingi sana. Many days my people have forgotten me. Wamenisahau siku mingi. Ufalme wangu umedidimia, yes, nimewabariki. Ufalme wangu unaendelea kupata aibu, yes, nimewainua. So they have forgotten me. Na ndio unakuta hizi ndini ambazo zinashika haya mambo. Wakati mwingine ukienda huko wanafanyanga vitu mpaka tunashangaa.
Hii imeongezea kitu kidogo the Message. Hiyo Yeremia 2 inasema brides, inasema young women don't forget their jewelry, do they? Brides don't show up without their veils, do they? But my people forget me day after day, they never give me a thought.
They cannot show off. Hawezi wakajionyesha kama hawana ornament. Do they? Do they? No. Of course you know. They don't. They don't. Do they? No, they don't. Hallelujah. But my people do. Hallelujah. As you know, hata ingi, my people do. Lakini these people, they don't. But my people do. Because of what? They have forgotten me. So, tusimsahau, to prove this, ya kwamba inakuwa hivyo. Ndio nimekuuliza, kuja kwa watu ambao wako kwa neema, fule kwa neema, wako na haki ya Kristo, ni watakatifu, ni wateule, ni wamechaguliwa, wametengwa. Hao ndio wa kulia. Hata katika ufalme hawasupport ule ufalme. Tumsifu Yesu. Kile kidogo unachokipata, mtumikie Kristo na hicho kidogo. Maana katika ule ufalme, tumikia ufalme. Ni nini unafanya katika ule ufalme kusupport ambao umefanya upate hiyo kidogo? Sasa unataka kuniambia ukipata mingi ndio utafanya? Hata ukipata mingi, the more unapata, in fact the more unapata pesa mingi, the more mahitaji inaongezeka. Believe me or not. Leo hii ukipata 50,000, unaishi kwa nyumba ya ngiri 5, utaanza kufikiria kuenda kuishi mahali kwingine. Hiyo si mahitaji. Yaani yanakuja tu. Sio kile kiko ni kwamba mahali ulipo mtumikie Kristo jinsi ambavyo ulivyo. Usianze kusema wakati nitapata. Maana ukipata leo unapata 20, 20,000. Yet you cannot support. You cannot do anything in the kingdom that you serve. Huwezi ukafanya chochote katika ufalme ambao unatumikia. Ufalme ambao unatumikia huwezi fanya kitu na 20. Unapata 20. Hii 20 unaipangia hata haitoshi. Unafika kwa that, ukifika kwa 50 ndio haitafanya. Mahitaji tu itaongezeka. Utaanza kuishi kwa nyumba ya 20,000. Unaanza kusema hata mimi ni mtoto wa Kristo, niko na haki ya Yesu, mimi ni mbarikiwa, naenda kuishi kwa estate ya 20,000. So hiyo ni so umesahau kusupport ule ufalme ambao unatumikia. Hii kasumba tuondoe. Maana ikiwa hatujasahau, tunafaa tukutumikie ufalme ambao tunatumikia, ambao tuko ndani. Hallelujah. So don't forget. Tusisahau na Mungu, tusisahau na kile Mungu anatenda, tusisahau na kile Mungu anaendelea kutenda, ama kile atatenda, ama kile amekwisha tenda. Sana sana kile amekwisha tenda, ameshatenda. What he has done already, tusisahau. This is the key. Tusisahau na kile Yesu amekwisha tenda, maana amekwisha tenda kitu cha ajabu, kitu kikubwa zaidi. Tusisahau. Watu wengi hapa hata tangu tuanze huduma huu, Tangu huu huduma uanze, some of you will be my witness, watakuwa washahidi kwamba kuna watu wanakuja, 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 wanapokuja wanakuwa chini, wanaanza kukaa, wananyenyekea, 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 tangia tuanze huko kulibomolewa. Yaani mnafanyia mtu kila kitu, anapoinuka kidogo naanza matusi, baadaye anatoka. Akitoka mfuatilie hiyo maisha. Maisha yake bado ni ya kung'ang'ana. Lakini ikiwa alinyenyekea mahali pale pale, ufalme ule ulimuinua wakati ule, anaanza kutukana na anaanza kusahau. Ni wengi, hata siwezi hata recall. There are many, many, many. Ni wengi sana. Wanapokuja wanakuja wakiwa wamejinyenyekesha mbele za Kristo, wanapata kile ambacho walikuwa wanataka kukipata. Wanapopata hauwaoni tena, naanza ukashifu. We are not saying anything wrong kwao, hatusemi chochote kwao, lakini kile namaanisha ama kile najaribu kusema ni kwamba wanaposahau hawatapata kile walikuwa wanaendelea kupata, because hii ufalme ambao unatumikia umefanya upate kile ambacho ulikuwa unapata, then una run away. Ni kama mfano hivi, saa hii mtoto wako saa hii kile chochote ambacho anahitaji unampa. Kwa sababu gani? Ako kwako. Na kama hajatoka, ametoka. Kama ametoka obvious, kuna kile utakuwa unampea. Mtoto wako akitoka kwako saa hii, my daughter saa hii Esther akitoka saa hii hata aende kwao, kwetu I mean, aende kwetu sehemu za Eastern, ama aende kwa kina mama yake sehemu za Western, hata kama sitamsahau, lakini kile ambacho anapata current hata kiwa anakipata fully, believe me or not. Maana ikiwa jioni nakuja na kabiscuit yako nitakuja nako akiwa mbali, hata kwa atakapata. Kama ikiwa nakuja kama na kaperemende, au kaperemende hata kapata akiwa mbali. Licha ya kuwa sijamsahau, licha ya kuwa kuna kile namtendea kidogo kidogo, lakini si vile ni vile ambavyo alikuwa karibu na mimi. So anapotoroka ufalme ule ambao umemsaidia, anaangamia ama anadidimia kwa njia nyingine. Hallelujah. That's what I mean. Si kwamba yeye kulingana yeye anaona kana kwamba amebarikiwa, lakini ukimfuatilia baraka zake zilididimia. Maana ufalme ule ulikuwa unamsababisha kupata na kupokea, ameuondokea. So baraka zile hata sipata zote jinsi ambavyo alikuwa anazipata, maana ameenda mbali na mwenye alikuwa anampea zile baraka. Haleluya. Sasa hiyo acha hivyo. Unaona kwa mfano saa hii Emmanuel saa hii Mtumishi Boni akienda saa hii hata aende kwao kwa kina mama yake Western ama kwenu Eastern, saa hii unaweza kupata hata kitu kasura, hata kakiatu umuletee, lakini akiwa mbali hatapata. Na maanisha hujamsahau, si kusahaulika, umesahaulika, lakini kuna vitu utapata fule vile ulikuwa unapata wakati ambapo ulikuwa unatumikia ufalme ule ulikuwa ndani. So namaanisha hivi, wale wote ambao unajua kwamba tuko mahali hapa na unajua kwamba uko chini katika ufalme huu na ufalme huu ukainuka uko ndani ya ufalme huu, unapotoroka ili ukaweze kuinua ufalme mwingine, you are wrong. Unaenda kuangamia. Si kuangamia kwa njia nyingine tu ukufe ama uende jehanamu. Sio unaenda jehanamu, unaenda kudidimia katika baraka zako, because the kingdom that was providing you umeitoroka. Si kama tunapatana. That's what I mean. Hiyo ndio inamaanisha. Na ndio ukiangalia watu wengi, sisemi kwamba wanalala njaa, sisemi kwamba hawavai, sisemi kwamba hawapati kazi, lakini ukiangalia maisha jinsi na ambavyo walivyokuwa hapa katika huyo ufalme walikuwa wanatumikia, there is a difference. Kuna tofauti. Lakini kwake anaweza kujipiga kifua, lakini hata yeye akitaka kusema ukweli, ukweli mtupu, ukweli wa maneno, akai vile alikuwa anakaa. Believe me or not. See, hii ni obvious. Maana aliposahau ufalme ambao ulikuwa unamsababisha kupata kile ambacho alikuwa anapata, leo hii akatoroka. Ule ufalme unapoleta haumpati, lakini haujamsahau, unampea tu kile ambacho kinaweza kufika. Mtoto wangu kwa mfano akienda kwa mamangu sasa kuishi na mamangu kwa wiki, unaona nitakuwa natuma 2000.
Mama yangu pale hata mbaia kile nilikuwa nambaia, hata asubuhi huenda hatapata mkate, maana mama atapeleka sote kwa chama. So sijamaanisha nimemsahau. Na kama ni nguo naweza kumtumia nguo after 3 months. Na unajua kwenda kwangu nyumbani naweza kutake muda niende hata kwa mwezi. So huyo mtu si kwamba nimemsahau, lakini hapati kile ambacho alikuwa anapata kwa ukamilifu, kikamilifu. Hapati kile alikuwa anapata kikamilifu. Haleluya. Si kwamba hapati, anapata lakini kwa upungufu fulani, maana amesahau yule ambaye alikuwa anasababisha, amesahau ufalme ule ambaye alikuwa anatumikia. So ni wengi tumeona, na wewe usije ukawa victim. Don't be a victim ya kusahau. Nimesema kuna kitu Mungu anaenda kutenda. As for now, kuanzia leo kuna kitu Mungu anaenda kutenda in your life. Don't forget. Don't be a victim of forgetting. Hallelujah. Usikuwe mwathiriwa wa kusahau ukadidimia. Hallelujah. Maana tunaenda mbali, tunasongeshwa mbali. Tunasongeshwa mbali. Whatever happens, happens for a reason. Usiangalie current situation. Lakini kuna kile Mungu ameandaa kikubwa. Jeremiah anasema nini? Anapozungumza sio Jeremiah 29 kuanzia 11. Anasema ni mawazo, niko na mawazo mema. Mawazo mema, mazuri ya kukuinua, ya kukubariki. Si ya kukuangamiza. So kuna mawazo mema. Hata kama unapitia kile ambacho unapitia leo, mawazo yake yatasimama kuwa mema katika maisha yako. So you are going to go somewhere and to be somebody in the future. Unaenda kutoka kwa shame to fame. Na wakati utafika kwa fame, don't forget who has taken you to where fame is. Hallelujah. Usisahau na mwenye amekupeleka katika fame. Unaenda kutoka from zero na to be hero. Wakati ambapo utatoka kwa zero, saa hii unaweza kujiangalia uone kama you are in zero situation, lakini kuna time unaenda kufika uende in a hero situation. Wakati utafika katika hero, hiyo hali ya kuwa hero, from zero to hero, usije ukasahau mwenye amekutoa kwa zero akakupeleka kwa hero. Hallelujah. Mwenye anaruhusu jinsi na ambavyo kulivyo ndivyo ataruhusu kukue kusawa zaidi vile kunaenda kuwa. Hallelujah. James, Yakobo 1:22 mpaka 25 inayozungumza kuhusu don't be only hearer, be the doer of the word. Hebu tusome kidogo.
Yakobo 1 kuanzia 20.
22 mpaka 25.
Nasema, lakini iweni watendaji wa neno,
Iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zetu. Simamia hapo kidogo. Tukuwe watendaji wa neno. Unaposikia neno alafu unapokea ile neno, usikuwe tu wa kusikia tu, hata kutenda tenda. Wakati ambapo unaambiwa mchungaji anasimama, mtu anasimama anakuambia kwamba you are going to be blessed, you are going to receive a good job, you are going to receive whatever you are going to receive. Then usikuwe tu wa kupokea, hata kutenda, kuwa wa kutenda. Haleluya. Maana ndio inaangamiza watu wengi. Yaani wanapokea tu, wanapopokea hata wanakosa kuifanyia kazi, inadidimia.
Nasema, lakini kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia.
Hapo sasa ndio nataka sasa tupate mtu huyo ni kama mtu. Sasa ukiwa wewe kama utakuwa mtu wa kusikia tu na utendi, hiyo namba 25 ndio nataka tusikie.
Mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Atakuwa unaposikia tu na utendi, unakuwa kama mtu ambaye anajiangalia kwa kioo jinsi na ambavyo alivyo. Within no time anasahau jinsi alivyokuwa. Na to prove this, mtu ambaye anajiangalia kwa kioo hata akumbukangi. Ndio unakuta wamama wengi wanabeba vioo kwa mifuko zao ama kwa handbag zao. Mtu anakaa kaa dakika kama 10, anaenda anakaa mahali anajiangalia. Anaona yani amesahau hata kama alikuwa ametoa huku. Unajua wengine, kwa mfano ukitoka kwa nyumba ulikuwa umejiangalia kabisa ukajitoa kila kitu kwa macho ile ya white white. Lakini na hata hujalala, na unajua hiyo inakujanga wakati umelala.
The other thing inaweza kuja wakati uko mgonjwa kwa macho ni mgonjwa. Lakini huyu mtu si mgonjwa, hajalala, lakini anapotoka kabla, tuseme ametoka hapa Kongowea anaenda town, anaposhuka kwa gari anachukua kioo. Bana amesahau na vile alivyokuwa. So tusio wasaulifu. Haleluya. Tusio wasaulifu. Anasema ikiwa utakuwa msaulifu kama huyu msikiaji tu na utendi neno, ni utakuwa kama mtu ambaye anajiangalia kwa kioo, within no time anasahau. Haleluya. Within no time anasahau. Kwa sababu gani? Amesahau kile ambacho alikuwa ameangalia kwa kile kioo. Lakini yule ambaye who look into perfect law, the law of liberty and perseverance, being no hearer who forget but and doer who act, he will be blessed in his doing. Atabarikiwa kwa matendo yake. Haleluya. Atabarikiwa yule ambaye atakuwa hearer na doer, akisikia bado anatendea kazi ile neno. Yaani unaposikia kwamba unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa, unatendea kazi ile hali, unafika mahali pale, utakuwa blessed in your doing. Atakuwa blessed. Anakuwa perfect in law, in doing, not in hearing only. Anakuwa wakati ambapo yeye anasikia, anaifanyia kazi, anaitendea kazi hiyo kitu, anakuwa mbarikiwa zaidi. Haleluya. So from today tujaribu kutokuwa wasikilizaji tu. Na ndio unaona hii kitu imekuwa kama kasumba, kama mtindo. Watu wanaposikia, wanasikia, wanatoroka hata kabla ile baraka haijafikia. Wanasahau kama baraka ilikuwa inakuja. Hiyo mtu obvious maisha yake anakaa kudidimia, anakuwa ya chini. Yet Mungu alikuwa ampeleke mbali. Lakini anapo divert kidogo tu, anapo change direction, kuisha maneno, anarudi mahali alikuwa. Lakini ikiwa utasimama kukaa mahali ambapo Kristo alikuweka na utumikie ule ufalme na usisahau na ukue utende kazi katika hiyo ufalme, usukume uinuke, utaenda kuwa mbarikiwa katika matendo yako. Haleluya. Simple. Lakini sasa kwa nini watu wanaishi maisha ambayo wanaishi leo hii? Because they are forgetful. Kwa sababu ni wasaulifu zaidi. Yaani mtu alikuwa analia, analia kulia mpaka tunakuta kama hata mtoto mdogo hawezi lia hivyo. Lakini anapopata chenye alikuwa anataka kupata, huyo mtu anasahau. Within no time anatoroka ama ana divert the direction. And the moment ana divert the direction, anapo divert to only the direction, anakwisha. So ni ombi langu kwamba wewe ambaye umesikia, usikuwe msailifu, usikuwe msaulifu. First of all, recall where God has removed you. First of all, kitu cha kwanza ukumbuke mahali Mungu amekutoa. Whatever will come to your life, whatever will come in your life, first of all recall. Recall kile ambacho Mungu ametenda. Uone kama alikuwa anatenda kile nilikuwa napitia na hichi je, hii ni sasa. This is very simple. Atatenda. Lakini usipo recall, maana umesahau. If you forget them what he has done before, my friend, hakuna mahali utaenda. Yes, neema iko. Yes, tuko chini ya neema na tuko ndani ya neema kabisa na tumeshikilia neema, lakini don't misuse it, because the moment that utasahau, it is like you are misusing the grace. Hallelujah. Don't misuse the grace, because hiyo ndio kitu ambacho kinaleta shida. Watu wanasahau. Na ndio unakuta sasa nao utaumia. Utaumia, kumbe utaumia. Unless tu uweke Kristo mbele na usimisuse neema. Hallelujah. Hebu tusomee Second John 1:8. Hiyo tu tukimalizia malizia. Second John. Waraka wa Yohana wa pili 1:8.
Inasema, jiangalieni nafsi zenu,
Jiangalieni nafsi zenu,
msiyapoteze mliyoyatenda,
msiyapoteze mlioyatenda,
bali mpokee thawabu timilifu.
bali mpokee thawabu timilifu. Haleluya.
Jiangalieni nafsi zenu, tujiangalie nafsi zetu, tusipoteze kile ambacho tulitenda, bali tupokee thawabu kamilifu. Haleluya. You know, the moment that we will forget what God has done unto our life, we will not recall what God done before in our life. We lose everything. Tutapoteza kila kitu. Lakini anasema tujihadhari nafsi zetu ili tusije tukasahau na matendo yale ambayo tulitenda mema, ili tukaweze kupokea thawabu yetu kamilifu. Haleluya. Maana wakati ambapo huenda kuna kitu Mungu alikuwa anaenda kutenda katika maisha yako, alikuwa anaenda kukupa afya timilifu, alafu unaanza kudivert mawazo yako, unapoteza. Hata kama hutakufa, lakini utakuwa na afya ambayo ni kamilifu. Haleluya.
Amina.
Watch yourself so that you may not lose what you have worked for, but may win a full reward. Win a full reward, ya kwamba thawabu kamilifu.